Kuna kina Kudoboyz kutoka Geita mpaka Dar es Salaam kutafuta gari ama kuja kutembea. Siri wanao wao wawili, na hao jamaa bwana, kitu ambacho kimenifurahisha wameweza kutumia platform vizuri, na hivi sasa kuna mmoja ni comedian na kuna mmoja anatamani kuendelea na masomo, si ndio hivyo? Nilisikia kitu kama hicho.
Yes.
Sawa. Jina lako ni Kunze ambacho tunakufahamu. Kwa uhalisia jina lako ni nani?
Ah, bwana mimi naitwa Kulwa. Kulwa Lazaro nini fresh pale baridi hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na ndugu yangu hapa
Anaitwa Kudo au Doto Lazaro hivyo yani.
Doto Lazaro. Nyinyi ni wakazi wa Geita?
Yes.
Wakazi wa Geita. Vizuri sana. Na mtoka Geita kuja Dar es Salaam, kitu ambacho kimewafanya mje Dar es Salaam ni kipi?
Ah, bwana tumekuja Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti. Moja kati ya sababu ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wanataka tufanye nao kazi nini, tuwatangazie matangazo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatuhitaji walikuwa Dar es Salaam, ndio maana tumeona tuje nao karibu huku ili tuweze kufanya kazi.
Okay, sawa. Natoka mje Dar es Salaam, matangazo mangapi ambayo mmeweza kufanikiwa kuyatengeneza?
10.
Matangazo?
10.
So kibunda wanangu kipo.
Kiasi chake sio kivile, ndio
Kama najua sana nikamwambia wanangu bwana, Kunze Boys, Kudoboyz. Maneno sijala, mnaweza mkanyungia nikapiga msosi nini fresh wa maana.
hivyo, tunaishi kiume hivyo, hata jelo inatosha tu.
Acha sasa maana je, sijaru mimi natosha nini bwana Kudo? Da, uje da kugumu Kudo.
Bora kwe kwani jelo matania hapo.
Yeah.
Yes, unapata hata hamna shida.
Kwa uhakika. Sawa, nice one. Dar es Salaam ndio hii hapa. Kuna mambo mengi kabisa. Dada ni kubwa, ndio kitovu cha biashara. Ungetamani siku moja kufanya mishe zako zote Dar es Salaam?
Yeah, ningetamani pia kama watu wengine pia ningetamani. Yeah.
Na unasoma wewe, pengine matokeo yamekuruhusu kubaki Dar ama kwenda sehemu nyingine?
Ah, kwa matokeo bado hayajatoka. Kwa hiyo nahisi yakitoka nini tutaangalia namna. Ikiwezekana kama yametoka yakaniweka niko huku basi. Yeah, nitafurahi.
Okay, matokeo form 4.
Yeah, matokeo form 4.
Okay. Sawa, nice, vizuri. Bwana mzee wangu, wewe nimekuona kuna baadhi ya clip ukifanya comedian. Una kipaji labda cha uigizaji, cha comedian by nature, na baada ya ile clip kutembea ndio akasema okay, let me switch kwenye maisha ya kawaida na kuwa mchekeshaji.
Yes, bila shaka.
Kwa clip nimekufanya uwe mchekeshaji. Ama ni kipaji?
Nahisi Mungu naona alitumia njia hiyo kuivujisha ile, na hatuwezi kusema kwamba ni mtu sawa, ni mtu lakini sasa alipata wapi hizo akili? Huenda Mungu aliona kwamba kwa njia hiyo inaweza ikatusaidia sisi tukapata mahitaji yote kupitia ile tu clip ndogo ambayo sisi tulikuwa tunaidharau na watu walikuwa wanaidharau na watu ambao walikuwa hawaitegemei na sisi wenyewe tulikuwa hatutegemei. Huenda Mungu alitumia njia hiyo ili sisi tufanikiwe katika maisha yetu.
Okay.
Of course.
Oh, sawa. Na ile clip kuna mtu alikuwa kaivujisha ile clip yenu? Au nyinyi wenyewe mlikuwa mmeipost?
No, hatukuposti sisi. Ni rafiki yake na Jafe
Ala, Feke Jafe ndo alivujisha mchongo bwana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jafe vipi? Uko poa yeye?
Ah, yeye yupo poa, sema ndo hivyo atokee.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana bi mkubwa vipi? Bwana bi mkubwa yuko akapendeza sana. Unaona bi mkubwa huyu hapa bwana eh? Bi mkubwa amewaka nini eh? Ngoja mimi nimalizie kinywaji kidogo. Bi mkubwa jambo.
sana tu anawasalimia.
Anatusalimia kweli?
Ni kweli anawasalimia.
Sawa. Dar es Salaam ndo hii hapa. Ukitoa kipaji cha kuigizaji na comedian, kitu gani ambacho kingine unafikiri unaweza ukakifanya na kama watu wakikuwezesha nini unaweza ukafika mbali?
Uimbaji,
Unajua kuimba. Na msanii gani ambaye anakuinspire kwenye kuimba?
usanii. Mimi nawapenda wote tu kwa sababu kazi ni zile zile, nyimbo ni zile zile hivyo.
Lazima kutakuwa kuna msanii ambaye anakuinspire kivyovyote vile.
Yaani siwezi nikasema kwamba nimchague fulani kwa sababu leo ukisikiliza mwimbo wa huyu ukawa mzuri, kesho unasikiliza tena wa msanii mwingine, yaani unakuwa huna jamu, huna yule mwanamuziki permanent kusema kwamba huyu kabisa hamna. Yaani niseme tu yani hawapo, ni wote tu yani wanaimba
Okay. Wote wanakuinspire vizuri.
wote.
Hebu niambie nyimbo ambayo unaweza kuimba vizuri hapo watu wakasikia kipaji chako ambacho unaweza kukiimba.
Kwa leo siko
Kidogo sasa watu wataaminiji, kuna watu ambao wana hela zao Wanataka kuinvest kwako wewe bwana. Usichukulie kila kitu poa. Hebu onyesha watu uwezo, watu mwage hela bwana. Bwana Kudo acha masiara bwana. Mkubwa kule anasubiri mwanae uhit kama Diamond, uhit kama Alikiba, kama Harmonize. Hebu tupe kionjo, umwaminisha watu ambao wana record label zao wakikuchukua kama biashara ukaweza kufanya vizuri.
Najaribu lakini wimbo wa msanii mmoja, let's say wa Nandy.
Sawa, jaribu. Nandy. Sawa, tuimbe nyimbo ya Nandy.
Juu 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 sana, kuna wakati wa shida, kuna wakati wa oh.
Wewe ni Nandy kweli, sio Alimwaga?
Yes, aliimba mimi nimeusikiliza kwa mara ya kwanza kwa Nandy.
Kweli?
Ameimba nanili, ameimba cover.
Kunze ni kweli ngoma kaimba Nandy?
Uongo.
Ameimba Luaga Joeli, lakini mimi siku ya kwanza nausikiliza kwa Nandy.
Okay.
Sasa sikujua kama ni wake au sio wake.
Sawa. Kunze, hali ya maisha nyumbani iko vipi? Familia ambayo ina support ama ni familia ambayo ni ya kawaida ama ni familia ambayo imetoka yenye uwezo, inaweza kuwapa mahitaji yote ambayo nyinyi mnahitaji kuwezesha kwenye vipaji na nini na nini?
Bwana, kifamilia si tupo kawaida tu, sio kwamba labda ni familia ambayo ina uwezo mkubwa au labda hii maskini sana, ni ya kawaida. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukadondoka, kuna muda tunaweza tukaamka kulingana na mipango ya Mungu.
Sawa, hiyo ni hali ya familia. Mnaishi na wazazi wote wawili?
Yes.
Baba na mama. Baba yeye ni mzoefu wa kazi gani ama kazi ambayo anafanya?
Anafanya kazi viwandani.
Okay, na mama ni
Yeye mama ni mwalimu
wa shule gani?
huko Runzewe, shule ya msingi.
Geita huko huko. Yupo serikalini. Okay. Sawa, kiumri mna miaka mingapi nyinyi?
Na umri tuna miaka 18.
Kwa hiyo mnaweza mkaoa nyinyi.
Yeah, tunaweza tukaoa lakini bado bado kwanza.
Kimfano wewe hapo tumekupa milioni 10, biashara gani ambayo unakuwa unafikiria kwa haraka haraka?
Au ni kwa milioni 10. Mimi naweza nikafungua duka la ujenzi.
Duka la ujenzi.
Kwa sababu kwa dunia sasa hivi watu wengi wanapenda kujenga. Kwa hiyo kidogo pale nini nikilifungua kwenye sehemu ambayo wanapenda watu sana kujenga, naweza likaniingizia sana, likaniingizia zaidi na zaidi, kwa sababu watu watakuwa wanakuja kwenye duka langu nini na halitoisha kuliko kuitumia ovyo.
Okay, sawa. Na Kudo
Nikipewa ngapi vile?
Milioni
milioni 10.
Milioni 10. Cha kwanza nitafungua duka la simu
Duka la simu.
za iPhone.
iPhone 12, iPhone 13 ni milioni 3. Ukinunua iPhone 13 tatu ni milioni 9. Utabaki na milioni 1. Frame dai toshi, sawa. Utapanga frame kwa miezi mingapi? Miezi 6. Fanya frame ni 200,000. Bado hujafanya decoration, hujanunua frame, hujanunua umeme,
Decoration. Sasa hapo wakati huo nimepewa hiyo milioni 40, sijui milioni 40, milioni 10.
Milioni 10.
Milioni 10 inatosha. Yaani wewe unaona ni ndogo, ila inatosha sana, inatosha mno. Kwa sababu kwani mzigo kutoa huko zinakotoka say Dubai, China, hauwezi hela inaouziwa huku tena kule inauziwa kule kule. Mimi eh?
Basi tufanye chini ya milioni 2. Tufanye chini ya milioni 2.
Yes.
iPhone moja shilingi ngapi? Milioni 2. Ya pili milioni 4, ya tatu milioni 6, ya nne milioni 8, ya tano milioni 10.
Sasa kwani Dubai simu inauzwa milioni 2
iPhone 13 milioni 2 Dubai ndio bei ya jumla.
moja, hiyo simu moja pengele.
Moja iPhone 13.
Basi nitaona kazi nyingine ya kufanya.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho huwa nyinyi hamkipendi kutoka kwenye jamii, labda jinsi ambavyo nyinyi mlivyo nini? Comment gani ambazo huwa hampendi kuzipokea nyinyi?
dharauliwa.
Sio mtu anadharau.
Wapo hawakosekani sana sana, kudharauliwa nini, yaani unachukuliwa kama vile uko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ile dharau bwana, ile hamna, uongo yaani hapo, yaani bora tuchukuliane wote sawa, fresh fresh, tunaishi baridi hivyo yani.
Ushawahi kudharauliwa na mtu kwamba jinsi ulivyo nini akakucrush akakuona kama sio mtu vile?
Wengi mno.
Na ushagombana na mtu kwa sababu hiyo?
Wengi lazima.
Yaani ushakurusha ngumi ukasema bwana, mimi na wewe leo tunakula sahani moja.
Hamna. Unachukia tu, unachukiana naye hivyo, lakini unaweza ukamfanya chochote. Kwani hata kama ukimfanya chochote mmoja, utakuwa unafanya kila kitu tu, au kila mtu.
Okay.
Hivyo.
Ishakutokea mtu labda akahusisha na imani tofauti na jinsi nyinyi mlivyo?
Hamna.
Hamna, kawaida tu watu wanachukulia hivyo, sio kwamba eti labda wanatuchukulia kwa imani tofauti.
Okay.
Ya sema tu wanatuchukulia ki mapungufu mengine, lakini kwa hivyo.
Upo katika mahusiano?
No.
Kuna interview ulisema kwamba ushawahi kuona tochi inawaka bila betri mbili?
Ameliongea tu experience ndio, lakini hamna.
Kabisa.
Fikia huo umri.
Hujafikia umri.
Sijafikia huo wakati eti umri, sijafikia huo wakati.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho kingine ambacho hampendi kutoka kwa jamii, jinsi ambavyo nachukulia mkitoa dharau, kitu gani ambacho kingine hamkipendi?
Nani kutoka kwenye jamii, uvivu.
Uvivu.
Ya.
Uvivu kivipi?
Ya, kule kwamba unabweteka tu, yani unasubiriaga vitu tu kutoka kwa watu, yani ujishughulishe. Bwana, kile kitu haga sio kitu kizuri, sababu kinashusha maendeleo labda ya nchi individually, socially, economically, hivyo yani. Kwa hiyo hicho kitu ambacho sio poa mwanangu. Kwa hivyo kwamba wote watu tu tuweze kufanya kazi nini tu hivyo.
Msanii gani ambaye nyinyi wanawavutia huku Dar es Salaam natamani muonane naye?
Kwa huku Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond? Kwa nini Diamond?
Namkubali sana yule mwamba.
Okay.
Yeah.
Na wewe ukasema Diamond.
Yani unajua watu kama hao na sisi hivi tulivyo ambavyo tumeingia Dar kutafuta maisha, hawezi ukasema kwamba kumbagua msanii fulani tu kutana naye. Unaweza ukawa umemdharau msanii fulani, kumbe wewe ndo akaja akakusaidia. Ina maana hamna, yuko sahihi, lakini unasahihisha tu.
Kwa Kunze kafeli.
Tunahitaji kuonana na wote ambaye Mungu atatuonesha kwamba huyu hapa atawaonesha njia iliyo salama, au yoyote tu yule msanii ambaye tunaweza tukakutana naye tukaongea naye hivyo. Yani kiufupi tunatamani tukutane na wasanii wote.
Wote. Sawa. Kunze ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Simba Sport Club.
Wanajangwani, Young African, Dar es Salaam.
Hivi inakuwaje kwaje siku mechi ikiwa anacheza? Ni mshagombana kwa sababu hizi timu?
Uongo. Hamna, haiwezekani. Sema tu ile matani bwana, vijembe basi.
Mshakupigana nyinyi wawili ile ile kwenye makozi, lazima mtakuwa mmepigana. Eti Kudo, msema kweli.
Tukizana ni muhimu, lakini tizi tunakaa tunaongea maisha hivyo.
Okay. Sawa. Sababu kitu gani ambacho kikubwa kisha nyinyi kugombanisha mpaka mama yenu akaamua kuingilia kati?
Hicho kitu hakijawahi kutokea kwamba mama mpaka hadi anaingilia kati. Labda tu ni huo ugomvi wa maneno maneno basi anatusuluhisha kwamba mwe hivi mwe hivi basi. Lakini kama ile kugombana kabisa kwamba mtu mnagaragazana chini, uongo.
Okay.
Wewe uongo.
Kitu gani ambacho kingine nyinyi mnatamani labda wa wadau wa Tanzania wa wasapoti?
Kitu cha ambacho kwa wadau watusapoti. Wao watupe company tu. Company nini fresh kama hao wasanii wenzetu ambao wao wametoboa kule, wanaposikiliza vipindi hivi watusikize na sisi, na sisi ndio hivyo tunatafuta. Kwa wao wakitupa company hivyo, Mungu atawajalia, tutaendelea kupiga kazi.